Kabia mgongoni. Sasa kama alinikabia mgongoni, mwambie leo tunatazamana hivi. Hapa uone kama kweli Yesu alijifanya mbabe kwake kule. Sasa mimi najifananisha na muuza visu. Sasa alinikaba mimi muuza visu kupita mgongoni, sasa leo nakuja kutazamana kapita mlangoni kwangu. Angalia ninachokwenda kumfanya. Yaani leo nakwenda kumgaragaza. Yaani kesi ya mimi na Wapemba, naomba CAF asiingilie. Nikimpiga 8, nikimpiga 20, hiyo halali yangu. Nina hasira naye mimi huyo kiumbe.
Sio kajichanganya jamani.
Baba mimi unajua askari, unamjua askari? Risasi mimi ni askari nilopigwa risasi 3. Sasa nimenusurika sasa, nimetolewa, nimepelekwa hospitalini, risasi zimetolewa, nimepona, narudi msituni.
Baada ya kupelekwa hospitalini.
Adui wangu Blessed huyu hapa Mpemba. Angalia ninachokwenda na nitamtekenya kuanzia kwenye mbavu na maini na figo. Bwana kwa Mkapa sio mamono.
Wewe.
Nimekwambia nchi yangu, uwanja wangu, kaja mwenyewe. Aliyekula nauli yangu hatimaye atimba geto.
Amekuja gesti huyo.
Angalia ninachokwenda kumfanya. Na nyinyi unajua nyinyi mnakulaga hela za wananchi kwa siku ukiingia kwenye 18 zake. Ukitoka ushapendeza. Kwa huyu sasa kaja mwenyewe. Kajileta mwenyewe kutoka huko alikotoka kuzuru. Tena ukitaka kujua kabisa kaja kimawenge mawenge. Alisema kwamba anatua tarehe ngapi? Ilikuwa siku ya Jumatano. Bwana, nashangaa usiku wa manane. Yaani baada ya kuteremka saa 3 asubuhi kateremka usiku wa manane uwanja ndege. Ni jinsi gani kwanza naweweseka. Sasa ile mitoto ya Mudi ile nasikia imechukua klipu za Pacome, wamempelekea yule Mpemba kwamba angalia huyu Pacome jinsi anapotuambaga. Kwa hiyo amemsoma Pacome akaona huyu tunamkaba kushoto tunamkaba kulia. Sasa kumbe na sisi ni wajanja kweli kweli. Yaani wao kilingamua na sisi tushalingamua. Sasa tukaamua tuwachukue wachezaji wote, wachezaji, mashabiki, wamepaka pichi wote.
Yote hajulikani Pacome huyu.
Kwa sasa hapa hajulikani Pacome yuko wapi.
Kwa hiyo subiri kidogo, subiri kidogo.
Yaani ukimkaba Pacome kumbe
Kwa hiyo nataka kusema kwamba hii trick ya Bridge ni kuwachanganya
yaani huyu tumemchanganya kweli kweli. Wewe mwenyewe kama una mifugo nyumbani kwako, kuna mndege mmoja anaitwa mwewe. Sasa ukimwona mdowezi sana vifaranga vyako, chukua vile vifaranga tia rangi. Mwewe kila kiangalia hii hatari. Kwa hiyo huyu sasa leo atakuwa anashangaa zile rangi. Naona Pacome yuko wapi? Akienda kumkaba anajua ndo Pacome, kumbe ndo Aziz Ki. Anamwacha Pacome huko anakuja kumuamba huko. Akienda kumkaba kule leo kumbe ndo Mzize, anarudi huko anamtafuta Pacome mwenyewe. Akienda kule kumbe ndo Msonda. Yaani leo Zubaisha Bwege yeye.
Akirudi okra.
Huyu kaingia kwenye mtumbo wa vibwengo akia Mungu. Yaani leo.
Tia maji tia maji.
Yaani huyu tunasema chocho leo apita. Yaani leo nikimkosa kosa leo nasema nisimamishe mnara. Endelea akaenda kaperuzi huko.
Wewe.
Kuna Mwarabu huyu Mpemba tu huyu.
Pemba huyo bwana, Mwarabu atoke wapi?
Huyu Mpemba. Sasa amekutana mbona ameenda amekutana na shoga yake yule nani?
Kajichubua huyo.
Beleze nani Alali. Pipe sare. Ana mpira nakwambia ile alinipiga kwa kunivizia yule. Unajua ngumi nazo zina timing. Unaweza ukacha.
lakini kuvizia, lakini wamechukua.
Sasa nimekwambia hivi, mimi nishaamka mapema. Sasa leo nakwambia, yani akija mbavuni nishamshtukia, akija huku nishamshtukia, mgongoni nageuka fasta, akija huku ndo mama najiwambia tu. Mimi nakwambia aliyekula nauli ya msela hatimaye atia timu ghetto.
Geto.
Sasa sikaja mwenyewe, yani nchi yangu, uwanja wangu, kila kitu kala. Anatokaje kwa mfano? Huyu ni wa kumdufua, nitamgonga leo nimekwambia. Huu ugomvi kati ya mimi na hawa Blessed Daddy, naomba CAF asiingilie.
Kafu atuachie.
Yani hata nikimpiga 10 halali yangu. No street not surrender, wazungu wanakuambia unaijua goma la no street not surrender.
Mbona unaongeza tu aone huruma na binadamu?
Hakuna kurudi nyuma. Huyu ni kwenda kumwamba tu. Kaingia kwenye 18.
Sema tukiongelea kwa Pacome, huoni kama leo atacheza akiwa na pressure sana, kwa sababu kila mtu atakuwa anamwangalia yeye?
Unajua kwanza yupo timu mabingwa, yupo kwanza kocha mwenye mpira wake duniani. Unapozungumzia kocha bora, angalia kwanza kila mmoja akapigwa ngapi ngapi. Yaani kila kuna timu kama 7 ama 8 zote zimepigwa 5-5. Tena tumezivusha mpaka kutoka kanda ya bara tumezipeleka mpaka Zanzibar kule. Ukitaka kama mtu anabisha, muulize mtoto wa Mudi, ndo hadi mwao sasa hivi. Na ndio maana sasa hivi mpaka kule washaanzisha group lao kule. La wale waliopigwa 5-5 wote. Sasa hivi wako pamoja na chati tu zile 5-5 zile. Hadi mwao ni yule mtoto wa Mudi. Kwani mtoto wa Mudi unafikiri tulivyomwamba yule afande K sungusungu pale Chamanzi. Mtoto wa Mudi kila kiangalia 5 nataka kusema mmekamata askari kibonde, lakini mwenyewe akikumbuka tarehe 5 mwenyewe alidondoshwaga container la Migori kwa anabaki kimya. Na ndio maana mtoto wa Mudi unajua linaifuatilia yana sana Yanga. Ndio maana unakuta hata mechi zake linatoa sare huko. Kwa angalia sasa mpira wa jana alipopelekwa na ASEC Mimosas. Na nakwambia Simbilisi ulimi umemtoka kama nyoka jana kule. Pia sare. Sasa kwenye mechi za kimataifa ile bendera ya timu ya taifa nitakuwa naendelea nao kuperuzi nao mimi tu. Mtoto wa Mudi ndo wakati wako kwenda kupanda vimenyiko Mbeze kwenye mechi za kimataifa. Yaani tuishi kama kambale, yaani baba julikani, mama julikani, mtoto julikani, wote ndevu.
Wote ndevu.
Tunataka tujitofautishe.
Sawa. Unajua kama leo mtakapotoka sare mtakuwa katika nafasi ambayo sio.
Nimekwambia mechi ya leo, mechi ya leo haina sare kama watoto wa Mudi. Mechi ya leo ni kwenda kujipigia tu. Nataka nichukue pointi zangu 3, nikichanganya na 5 nakuwa na 8. Alafu kule kwa Al Ahly na Mpemba mwenzie yule nakwenda kutoa naye sare. Kwa sababu nikimwangalia Al Ahly amecheza dhidi ya Medeama jana.
Ana mpira kigoli chenyewe papatu papati, naona nyavu zinatikisika tu. Hebu angalia Yanga anavyopiga blockbuster one missile mita 200 kamba. Sasa unaona jinsi gani kwamba ukiangalia mpira jana papatu papatu tu. Kwa leo unahitaji pointi zangu tatu. Yaani mwenye tiketi au mwenye nauli ya kwenda mimi mbele Belouizdad. Huyu ndo ana kila kitu. Yaani huyu ana mikoba, ana nauli, ana funguo yeye. Yaani huyu ndo kila kitu huyu. Yaani mpaka mataulo mashuka nao yeye huyu. Anatokaje sasa shehe? Anatokaje kwa mfano?
Nafikiri nani atakubali sasa kuachia?
Nani huyo Belouizdad? Yaani tunakwenda na ule msemo kwamba utatoa utoi lazima atoe. Utatoa utoi lazima utoe. Unakwambia mtafute mtafute mtafuta lazima niruke naye ndani huko. Nimekwambia huyu leo atake, asitake lazima dufuliwe, atake, asitake lazima atekenywe. Yaani leo afe muno afe mang'ati lazima afe.
Tuongee dakika 90 kidogo.
Afe mang'ati afe Masai lazima afe. Anatokaje kwa mfano?
Tuongee dakika 90 tu kwa kumalizia.
Amefanyaje?
Dakika 90 kwa kumalizia.
Dakika 90 utatukuta tunapepea kama kumbikumbi, tushamlamba mtu 8 7, tunapepea kama kumbikumbi tu. Wewe tunazungumzia dakika 90. Tunajua maeneo yote ya kukutana. Baada ya mpira kuisha unajikuta niko pale. Napepea kama kumbikumbi, nishamning'iniza mtu 8 hapo. Alafu mimi siku ya leo mtoto wa Mudi hajashuhudia pira Winome. Ila akija na umbea mbea wake kuja kuwaunga mkono hawa, napiga mtoto wa Mudi mpaka na shoga yake. Mtoto wa Mudi aenda kabakia kwenye timu lake la wazee wa vijola kule. Huko ndo size yake. Hebu angalia kwanza lile kundi lao. Sasa Kimemosa na pointi ngapi?
Pointi ngapi?
Kashafuzu huyo, ana 11. Kashafuzu yule. Mtoto wa Mudi ana pointi ngapi? Ana pointi 6. Huyu anakuwa nafasi ya tatu huyu. Makilikili ana pointi ngapi? Ana 4. Huyu Wydad ana pointi ngapi? Unajua hapo anaenda nani na nani hapo? Wanaenda yule ASEC Mimosas na Makilikili. Labda niwapigie hesabu za chap chap. ASEC Mimosas kule tayari kashafuzu. Huyu Makilikili ana pointi zake ngapi? Kwa dua ziwe kwa wingi leo. Leo wanacheza leo. Dua mimi namuunga mkono Makilikili. Anashinda mechi ile ana pointi zake 7. Toto la Mudi linaporomoka nafasi ya tatu. Alafu kwenye mechi ya mwisho wanakuja hapa. Hapa Makilikili anahitaji pointi moja. Toto la Mudi mbio nyingi kama feni muda wote liko chumbani tu. Mtoto wa Mudi yuko hapa hapa, ende wapi bwana wewe? Yule hapa hapa na ndio maana nilimwambia mechi za kimataifa zimesimama, zikianza itajulikana nani anaenda kupanda vimbinyiko nani anaenda kupanda ndege. Sasa safari ya kwenda kupanda vimbinyiko Mbezi kuna watoto wa Mudi ishafika. Watoto wa Mudi mpira utoe wapi shehe? Mpira kwa vigoli vile vya papato papato. Kwa hiyo leo njoo unione ninapopepea kama kumbikumbi, nishamwamba mtu tayari mimi.
Sawa, mimi nakusubiri dakika 90 nitakutafuta.